Sehemu ya 72. Na nikukaribishe tena katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba sehemu ya 72. Mtunzi wa simulizi hii ni Jan Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Penzi la Kahaba sehemu ya 72. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 72, tujikumbushie sehemu ya 71 tulipoishia. Sehemu ya 71 tumeona familia ya Alex ikiwa imepatwa na majonzi mazito. Alex aliweza kuondokewa na mama yake na watu wake wa karibu sana, yaani Maria pamoja na mama yake Maria. Na huku Hadela mpenzi wake akiwa haonekani mahali hapo, na hivyo kufanya Alex awe na mawazo mengi zaidi kuwa Adela ameenda wapi au Adela ndiyo chanzo cha kifo cha wazazi wake. Je, ni nini kitaendelea? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Modo Tifa katika hii sehemu ya 72 kujua nini kitaendelea. Penzi la Kahaba sehemu ya 72. Kanisa lilijitahidi kusimamia shughuli zote za pale msibani. Vikundi viwili vya kwaya vilikuwa makini kufanya kazi yao ya kuimba nyimbo za dini zilizosheheni maneno mengi ya kufariji na kutia moyo. Waliimba kwa sauti tulivu iliyozidi kuwafariji waombolezaji waliokuwepo hapo. Shughuli ziliendelea kama kawaida. Chakula kingi kiliandaliwa, watu wote wakala wakashiba hadi kusaza. Wakati huo huo, gari lililobeba maiti likawasili hapa msibani. Majeneza matatu yaliyopambwa vizuri yakashushwa kisha kuingizwa ndani moja baada ya jingine. Baada ya kumaliza kula, muda wa ibada ukawadia. Waumini pamoja na watu wote waliokuwepo hapo walijumuika pamoja kusali bila kujali dini na madhehebu walionayo. Mchungaji alitoa mawaidha machache kisha akaongoza na sala kwa ajili ya kuwaombea ndugu waliofariki. Muda wa kuaga miili ya marehemu ukawadia. Majeneza matatu yakawekwa mbele. Watu wakasimama na kuanza kupanga mstari mmoja mrefu, kisha wakaanza kupita mmoja baada ya mwingine na kuinama kidogo kila jeneza lililokuwa wazi kama ishara ya kutoa heshima ya mwisho kwa marehemu. Zoezi hilo lilidumu kwa muda takriban masaa mawili, lakini bado mstari mrefu wa watu ulionekana. Ilikuwa tayari imetimia saa 9 mchana. Kutokana na muda umekwenda sana, ilibidi wasitishe zoezi hilo kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda kijijini Igumbi. Japokuwa watu wengi walilalamika kwa kitendo cha kusitisha zoezi hilo, lakini uongozi wa kamati ya mazishi uliashiria msimamo wake. Majeneza yakafunikwa na kubebwa hadi ndani ya gari. Waumini pamoja na majirani nao walijipaki kwenye gari kusindikiza msiba. Watu wengi walijitoa kusindikiza msiba, hali iliyosababisha magari mawili makubwa yajae hadi baadhi ya watu wakakosa nafasi ya kukaa, hivyo kutakiwa kubaki. Magari matatu, moja likiwa la mchungaji na mawili yakiwa mabasi, yalianza kuondoka hapo nyumbani kuelekea kijijini Igumbi. Watu waliobaki waliotazama magari hayo kwa huzuni hadi yalipotoweka kwenye upeo wa macho yao. Majura na vijana wake, baada ya kufanikiwa kuondoka salama eneo ya tukio kwa kutumia usafiri wa bajaji, walimwamuru dereva afute kila atakachomwambia, vinginevyo atapoteza uhai wake. Walimuongoza kupita njia tofauti tofauti waliokuwa wakiitumia wakati wanakwenda kwenye mauaji. Dereva alitii huku akiwa na hofu. Alishaelewa kuwa watu hao hawakuwa watu wazuri, ni majambazi. Adela aliendelea kulia huku akipiga kelele, kwani alimfahamu vizuri jambazi huyo. Alimchukia sana, hakutamani kurudi mikononi mwake kwa mara ya pili. Majura alipoona Adela anamzidishia kelele, kitendo ambacho hakikupenda, hivyo akaamua kumkaba kisha kuipindua shingo ya binti huyo hadi akazimia. Baada ya kufika nje ya jiji kwenye eneo ambalo halikuwa na watu usiku huo, Majura aliamuru kijana huyo apaki bajaji pembeni kabisa na barabara kwenye nyasi. Kijana huyo bila kuleta ubishi akapaki bajaji sehemu aliyoelekezwa na Majura. Bosi, mwache huyo twende zetu, muda umekwenda, kijana Noah alimwambia bosi wake Majura. We, siwezi kumwacha hai huyu, itakuwa tatizo kubwa sana, alisema Majura huku akitoa bastola kwenye koti lake. Sali sala yako ya mwisho kabla sijakupasua kichwa chako, alisema Majura huku akiwa amemnyoshea bastola kijana huyo ambaye baada ya kusikia maneno hayo alichanganyikiwa.
Mdomo ukawa mzito, akashindwa hata kujitetea. Akabaki akitetemeka kwa hofu ya kifo. 1, 2, 3. Majura alihesabu hadi 3. Hakuwa na masiara hata kidogo. Alipotamka namba 3 tu, akabonyeza. Risasi mbili zikaruka na kutua juu ya kichwa cha dereva wa bajaji. Dereva alifurukuta kidogo kisha akatulia kimya kuashiria roho yake imeuacha mwili. Majura akamnyanyua Adela ambaye kwa muda huo alikuwa bado hajarejewa na fahamu zake. Wakaanza kuondoka eneo hilo kwa miguu, huku nyuma ukiiacha bajaji pamoja na mwili wa dereva uliokuwa hauna dalili zozote za kuwa na uhai. Walipita kwenye nyasi fupi fupi wakazunguka kisha kuja kutokea kwenye jumba walilokuwa wakilitumia kama maficho. Yao. Walifungua mlango wakaingia ndani, kila mtu akiwa anahisi njaa kali sana. Kutokana na kutopata muda wa kula siku nzima, tangu asubuhi walikuwa na kazi tu. Majura alitembea taratibu kabisa hadi alipolala James, kisha akamlaza chini ya Adela. Kutokana na hali ya ubaridi wa sakafu, Adela alianza kujitikisa huku akijigeuza, fahamu zilikuwa zimemrudia. Taratibu na kotabu akajinyanyua na kuketi kitako, huku akitazama sehemu hiyo ambayo ilikuwa ngeni machoni mwake. Kwenye ukumbi huo kulikuwa na mwanga hafifu uliotokana na mshumaa mdogo uliokuwa ukiwaka kwa kusuasua sana. Pembeni na alipokuwa amekaa, alimwona mtu aliyedhoofu sana akiwa amelala pale. Japokuwa alimtazama kwa ukaribu, lakini hakuweza kumtambua ni nani huyo. Adela, James alisema akiwa vile vile amelala pale sakafuni, pamoja na kudhoofika sana, lakini aliweza kumtambua Adela, binti aliyemlaghai hadi akamkimbia mumewe mtarajiwa. Mwisho baada ya kupata pesa na kuamua kumtelekeza dispensary akiwa mgonjwa sana. Adela hakuitikia, alibaki akijiuliza ni nani huyo anayemfahamu kiasi kwamba kumuita jina lake. Hakuitambua kabisa sauti ya James ambayo ilikuwa imebadilika sana na kuwa dhaifu kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo. Akiwa anaendelea kujifikiria, akashtuka baada ya kuisikia sauti ya mtu huyo ikisema, Adela, mimi ni James, mpenzi wako. Alikuwa James akisema, akatulia kidogo kisha akaendelea. Naomba unisamehe kwa yote niliyofanya kwako, kwa mwanao pamoja na kwa rafiki yangu Alex. Kiukweli Alex hakuwa mshirikina hata kidogo, lakini niliamua kufanya hivyo ili niweze kuishi na wewe. Pia niliamua kumtupia yai lenye dawa ili achanganyikiwe, niweze kuchukua mali zake zote. Na mwanao Johnson sio mchawi kama nilivyokuelekeza. Nilikuongopea tu. Sikupenda mtoto huyo aendelee kuwa hai. Nikahisi huenda akiwa mkubwa ataninyang'anya mali. Nisamehe sana Adela. Niliamua kuwa nakupa dawa kali ili kuharibu kizazi chako. Sorry kwa kukudanganya ni dawa ya kuzuia ujauzito. Nafahamu utaumia, lakini ukweli hutaweza kupata mtoto tena. Narudia tena na tena. Nisamehe Adela. Ukitoka salama humu, naomba uniombee msamaha kwa Johnson pamoja na Alex. Watafute popote pale, na imani wapo hai. Naumwa sana Adela. Sasa hivi vidonda vimeoza. Natoa harufu kali sana. Ninakufa kwa mateso. Yote haya ni malipo ya uovu wangu. Hadi James anamaliza kuongea, Adela alikuwa akilia kilio cha sauti sana. Hakuweza hata kumjibu kama amemsamehe. Sio kwamba alipatwa na hasira kwa maneno aliyosema James, bali alimhurumia sana kijana huyo, kwani alikuwa anakufa kifo kibaya sana cha mateso. James alijikaza sana, akajitahidi kunyanyua mkono wake ili ampe mkono wa kumwaga Adela, kwani alishafahamu kifo kipo karibu yake. Nipe mkono Adela. Nipe mkono. James alisema kwa tabu sana, na kabla hajamalizia sentensi yake, mkono wake ukapigwa teke la nguvu na Majura. Nipe, nipe, akupe nini mbwa wewe? Huyu ni mwanamke wangu mimi tu. Yeyote atakayeingilia penzi letu lazima afe, alisema Majura akiwa amesimama wima na bastola mkononi.
Please usimuue, msamehe tu, Adela alisema huku akimpigia magoti Majura ambaye alimsukuma na kwenda kuangukia huko. Wewe ulimtelekeza mpenzi wangu, shetani kabisa wewe, hustahili kuishi, hebu kufa huko, Majura alisema kwa dharau, kisha akampiga James risasi mbili zilizotua tumboni na kulitoboa kabisa tumbo lake. Mama! Adela alipiga kelele kwa hofu huku akificha macho yake asitizame utumbo wa James uliokuwa ukitoka kwa nje. Bado tu mnakula? Majura alipaza sauti kuongea na vijana wake waliokuwa jikoni wakila chakula. Tumemaliza bosi, kuna mkwanja? Aliuliza kijana mmoja akidhani anaitwa kupewa pesa malipo ya kumtafuta Adela. Mkwanja kesho, hebu mtoeni huyu, alisema Majura huku akiwaonyesha mwili wa James uliokuwa umelala chini. Sasa bosi, tutaupeleka wapi usiku huu? Si tumwache tu hadi alfajiri, alisema kwa sauti ya kulalamika kijana Noah. Hatuwezi kulala na mzoga humu ndani. Kuwa na akili, chimbeni shimo huko nje kwenye majani kisha mzike, alijibu Majura huku akimshika Adela mkono na kuanza kumvuta kwa nguvu kuelekea kwenye chumba anachotumia kulala. Vijana walitii amri ya bosi wao, wakatoka nje na vifaa vya kuchimbia shimo, wakatafuta eneo linalofaa kisha kuanza kuchimba. Walitumia muda mfupi tu wakamaliza kuchimba shimo kwa kuwa walishazoea shughuli hizo. Baada ya kumaliza zoezi la uchimbaji, waliifuata maiti ya James kisha kuizika bila sala wala nyimbo. Hadi wanarudi ndani kulala ilikuwa imeshatimia saa 7 za usiku, huku kila mmoja akiwa na mawazo ya pesa walizoahidiwa kupewa na bosi wao siku inayofuata. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Majura atawapatia kweli hizo pesa hao vijana wake? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T ama Modo Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.